Wakristo wenzangu ama binadamu wenzangu, ishu sio kutenda dhambi, ishu usirudie aina hiyo hiyo ya dhambi. Leo ulikuwa mbea ukaenda msalabani umesamehewa umbea, basi tukute tena una unafiki na unaenda msalabani, hiyo ni mpya kwa Yesu, anakusamehe. Ukitoka umbea na unafiki, unaporudi duniani uwizi, naye unaenda kwa Yesu anakusamehe. Ndipo tunaposema tunakuwa katika Kristo. Manake kila siku ya Mungu ninakuwa kwa kutakaswa na kusafishwa ili niwe kama Mungu alivyotaka niwe. Ndio maana nikasema mwanzo, Yesu alikuja kufa ili mimi nipewe nafasi ya ngapi? Yaani kwa lugha nyingine, kama Adamu angekuwa katika bustani ya Eden, Yesu angeamua kufa siku ile ile. Ina maana siku ile ile Yesu angeuawa. Alafu Adamu akaambiwa hivi, sasa sikiliza, ulikula tunda, Yesu kafa, amefufuka, maana ya kutenda dhambi. Adamu, usirudie tena kula tunda. Yesu anaondoka, Adamu anarudi tena kwenye nini? Kwenye tunda. Unafahamu kila Mkristo anayefanya repetition ya dhambi anamdhihaki Mungu. Nafuu ya mpagani. Yaani repetition, yani ni sawa sawa unachukua tunda lile unaambiwa usilile, na Yesu alishakufa, unalichukua unaenda kwa Yesu unamwambia nga, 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 nga. Ni dhihaka kubwa kuliko tendo lenyewe unalolitenda. Na ndio maana nasisitiza jioni ya leo, usientertain.